Huyu hapa Issa Azam kaamua kuvunja ukimya juu ya mvutano unaoendelea kati ya Dotto Magari na Paul Brand, influencer wa kanda ya Ziwa. Yeye kama mfanyabiashara mkubwa anayeishi China kwa sasa, ameamua kuweka wazi kwamba mikoani kuna matajiri wengi wa uhakika tofauti na Dar, matajiri wengi ni mbelile mbelile.
Bwana, leo nimeingia kwenye mtandao hapa, nimeona ubishi wa Katoro na Dar es Salaam, ni watu gani wane mzigo? Sasa basi nikusaidie ambaye hujui, na kwa bahati nzuri au mbaya, mimi nina ushahidi wote, kwa sababu kumjua tajiri ni ishu nyingine, kujua anachokifanya ni ishu nyingine, anaingiza vipi hela ni ishu nyingine. Mi bana nimetembea mikoa mingi sana Dar es Salaam hapo, na juzi nilikuja hapo tour yangu ya ndege, nimetembea kama mikoa 6 hivi. Nimeenda Chunya, nimeenda Mbeya, nimeenda Kigoma, nimeenda Tanga, nimeenda Mwanza, nimeenda Swapi. Kote huko na nimeenda kwa sababu ya fursa za matajiri. Mimi sitembei ovyo bro. Sasa kitu ambacho ni kujuze watu ambao ukiwaona waheshimu sana. Ogopa sana mtu anaitwa mtu wa mkoani. Ogopa sana. Sababu mtu wa mkoani kwanza hana haraka. Alafu sio mshamba. Sio mshamba. Yaani mpaka anakuajiri wewe, anakupa hela. Yeye sio mshamba ujue. Na asilimia 99 vijana na mjini wengi maisha yao yameshikwa na watu wa mkoani. Na nguvu kubwa hapo ya Kariakoo, asilimia 99 mabosi wakubwa wote wa Kariakoo, Dar es Salaam wote hapo, nenda hapo kwa walipa kodi wakubwa wote hapo ni watu wa mkoani. Unabisha, tutakuja hapo fact kwa namba. Mimi sasa hivi ni namba. Mimi sasa hivi njoo kwangu na namba. Si una mzigo, si una hela, njoo twende kwa namba. Account namba, nyumba hati, watoto ada shule, majina yote ya kwako. Sema watoto wako kwa ndugu yangu, watoto wa mjomba, unalipiwa ada. Ada unalipa wewe, una slip za kulipa zile unazo. Yaani namba, twende kwa namba. Makelele mengi, namba. Yaani sasa hivi ni namba. Achana na sisi watu wa mkoani, bro. Watu wa mkoani? Sawa. Umezaliwa mjini. Unamiliki nini? Sawa, uko mjini. Unamiliki nini? Tupe jina lako tuangalie kwenye system. Sio kwa ubaya. Pambana na wewe, Mungu atakuona. Inshallah.